Tayib, thumma musannif rahimahullahu taala, ahbabi fillah, akataja munasabatu layatain lilbab, munasaba wa hizi aya mbili juu ya mlango huu tulionao, annahuma yadullan, kwamba aya hizi zinaonesha ala tahrimi sihir, uharamu wa sihir, wa annahu min aljibti, na kwamba sihiri ni miongoni mwa jibti. Ma yustafadu min alayatain, miongoni mwa faida aya mbili, kwanza tahrimu sihir, uharamu wa sihir. Jambo la pili kufru sahir, kwamba mwenye kufanya sihiri ayule sahir ni kafir. Jambo la tatu alwaidu shadid, ay maandalizi mabaya, adhabu kali, liman a'rada an kitabillah, kwa yoyote ambaye atakayepingana na Qur'an, wastabdala bihi ghaira, akabadilisha badala ya kutumia Qur'ani na kuenda sambamba na Qur'an, akachukua kitu chengine akaibadilisha na kitu chengine kama sihiri. Rabian, anna sihra min ashirk, kwamba sihiri ni miongoni mwa shirki almunafi litauhid, ambayo inaopingana na tauhid, liannahu istikhdamun lishayatin, kwa kuwa sihir ni kutumia mashaitan, wa taalluqu bihim, na kujifungamanisha nayo. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kadhalika alipokea Abu Huraira anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, ijtanibu sab'a almubiqat, ay jiekeni mbali na as-sab'a almubiqat, na yale mambo saba ambayo ni sababu ya mtu kuangamia. Almubiqat ay almuhlikat, yameitwa mubiqat kwa kuwa yanamwangamiza mtu mwenye kuyafanya duniani na kesho akhira. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakauliza Mtume alayhi salatu wassalam, wama hunna, haya sab'u almubiqat ni yapi? Qala ashirku billah, jambo la kwanza ni shirki, wasihru na sihir, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuwa nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuliwa pasipokuwa na haq, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mali lyatim, na kula mali za mayatima, watawalli yauma zahfi, na kukimbia kwenye uwanja wa vita, wa qadhfu lmuhsanat alghafilati almu'minat, na kuwasingizia uchafu aitendo la zinaa wale wanawake ambao waumini walio huru ambao hawana habari na uchafu huo, wale wao wanajihifadhi wanajikinga, ukawa wamsingizia kwamba ni mzinifu wa hakadha. Wa qadhfu almuhsanat almu'minat alghafilat, haya ni katika madhambi makubwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Almaana alijmali lilhadith, ay maana ijmali ya hii hadith, yaamuru sallallahu alayhi wasallam ummatahu, anaamrisha mtume umma wake bilibtiadi an sab'i jaraima, kwa kujiepusha na madhambi na jarima ambazo ni kubwa saba, muhlikat. Na alipoulizwa mtume alayhi salatu wassalam hizo jarima ni zipi, bayanaha, akazibainishia biannaha shirku billah, kwamba ya kwanza katika hilo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, biittikhadhi al-andadi lah min ayi shaklin kanat, kwa kumfanyia Allah mshirika kwa chochote kile ambacho kilichokuwa. Na ameanza na shirki liannahu a'dhamu dhunub, kwa kuwa shirki ndilo dhambi kubwa. Wa qatli nafsi allati manaa Allahu min qatliha illa bimusawwighin shar'i, na kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kuuliwa nafsi hiyo illa panapokuwa pana dharura, kwa sababu ya kisheria, kama aliyeua huuliwa. Wa tanawuli riba, na kula riba, biaklin au bighairihi, kwa kula au kwa njia nyingine, min wujuhi lintifaa, katika njia za manfaa. Wataaddi ala mali tifli alladhi mata abuhu, na kufanya uadui mali ya mtu kijana ambaye alifiwa na babake yatima. Walfirari min almarakati maa alkufar, na kukimbia kwenye uwanja wa vita pamoja na kufari, yani watu wanapokuwa katika mapambano kisha mtu akakimbia. Waramyi alharairi alafifati bizina, na kuwasingizia wanawake ambao ni waungwana waumini wanaojihifadhi na maneno ya zina. Wajhu siyaqi alhadithi fi babi sihir, ay ni wajihi gani Ya kuitaja hadithi hii kwenye mlango wa sihir, anna fihi dalilan, kwamba ndani yake kuna dalil ala tahrimi sihri, juu ya uharamu wa sihir, wa i'tibarihi min alkabair almuhlika, na kulizingatia jambo hili kwamba ni katika madhambi ambayo ni makubwa, ambayo ni sababu ya mtu kuangamia. Ma yustafadu min alhadith, ay miongoni mwa fawaida ya hadith, tahrimu shirk, ni uharamu wa shirki, wa annahu akbaru lkabairi wa a'dhamu dhunub, kwamba shirki ndilo dhambi kubwa mno na ni dhambi ovu zaidi. Jambo la pili, tahrimu sihir, ni uharamu wa sihir, wa annahu min alkabairi almuhlika wa min nawaqidh alislam, ni katika madhambi makubwa ambayo ni sababu ya mtu kuangamia na ni katika mambo ambayo yanauvunja Uislamu wa mtu. Jambo la tatu, tahrimu qatli nafsi bighairi haq, uharamu wa kuua nafsi pasipokuwa na haki. Jambo la nne, jawazu qatli nafsi, yajuzu kuua nafsi idha kana bihaqin, ikiwa pana haki, kama qisas au amerutadi au yule aliyefanya zina akiwa ameoa baada ihsan. Khamisan, tahrimu riba wa adhimi khatirihi, kuonesha uharamu wa riba na uovu na ubaya wa riba. Sadisan, tahrimu li'tidai ala mali al-aitam, uharamu kufanya uadui kwa mali ya mayatima. Sabian, tahrimu lfirari min az-zahf, uharamu wa kukimbia kwenye uwanja wa vita. Thaminan, tahrimu alqadhfi bizina walliwat, uharamu wa kumsingizia mtu neno kwamba amefanya zina au amefanya liwat. Tasian, anna qadhfa alkafir laysa min alkabair, kwamba kumtaja au kumtupia kafiri neno la qadhfi hilo si katika madhambi makubwa. Thumma dhakara ba'da dhalik hadithi ya Jundubi marfu'an qal haddu as-sahiri darbuhu bisayf, rawahu at-Tirmidhi wa qala as-sahih annahu mawquf. Ay musannif rahimahullah ametaja hadithi ambayo inaonyesha hukumu na uquba ya yule mwenye kufanya sihiri ambayo ni kuuliwa. Asema Jundub marfu'an ay ila nabii sallallahu alayhi wasallam ya kwamba haddu sahir, uquba ya mwenye kufanya sihiri ni kumkata kichwa. Hii hadithi ilipokewa na Imamu Tirmidhi na anasema sahihi ni kwamba ni mawqufu. Na katika Sahih al-Bukhari an Bajala ibn Abada, kutoka kwa Bajala ibn Abada qal kataba Umar ibn al-Khattab, ameandika Umar ibn al-Khattab an iqtulu kulla sahir, yani akiwaandikia wale magavana wake kwamba muweni kila anayefanya sihiri mwanamume au sahira. Qala, akasema Bajala, faqatalna thalatha sawahira, tukaua wachawi watatu. Kwa hivyo sahir hukumu yake ni kukatwa kichwa. Wasaha an Hafsa radhiyallahu anha, na imesihi kutoka kwa Hafsa radhiyallahu anha annaha amarat biqatli jariyatin laha saharatha, ameamrisha kumuua kijakazi ambaye alimfanyia sihir, faqutilat, akauliwa. Wakadhalika saha an Jundub, vile vile imesihi kutoka kwa Jundabi. Qala Ahmad, asema al-Imam Ahmad rahimahullah an thalathati min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, yani imethibiti riwaya au kauli ya kuwa sahir kutoka kwa masahaba watatu miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwemo Umar na kadhalika Hafsa radhiyallahu ta'ala anha, naam, wa ghayruhu. Tayib, thumma munasabatu al-athar lilbab, munasaba athar mlango, naam, yani Umar na Hafsa na Jundub, naam. Anna fiha bayana hadd as-sahir, ndani yake kuna kubainisha na kuelezea hadi ya yule anayefanya sihir, biannahu alqatlu, kwamba hukumu yake ni kuuliwa, mimma yadullu ala idhami jarimati sihri wa annahu min alkabair, jambo ambalo laonesha uovu na ubaya na jarima ya sihri na kwamba sihri ni miongoni mwa madhambi makubwa. Ma yustafadu min alathar, ay miongoni mwa faida ya hizi athar, bayanu haddi sahir au haddi sahir wa annahu yuqtalu wala yustatab, kuelezea hukmu na uquba ya sahir na kwamba sahiri huuliwa na wala yustatab, ay haambiwi tubia akaachwa. Thaniyan, wujudu taati Asihri fi lmuslimin ala ahdi Umar fakaifa biman ba'da, yani kupatikana watu wanaofanya uchawi wakati wa Umar, tena katika Waislam. Ikiwa jambo hilo limepatikana, je, baada ya Umar au baada ya zama zilizokuja baadaye, kuonesha kwamba ni jambo ambalo halisalimiki wala haliepukiki, utapatikana watu wakifanya sihiri. Ikiwa wakati wa Umar walikuweko, kadhalika fi man ba'dahu min babi aula. Naam, lakin sihr la yajuzu shar'an, haifai kisheria. Thumma ba'da dhalika musannif rahimahullahu ta'ala ametaja babu bayani shay'in min anwa'i sihr, jambo miongoni mwa mambo ambayo ni aina ya sihir. Qala Ahmad, ay al-Imam Ahmad ibn Hanbal asema hadathana Muhammad ibn Ja'far, Muhammad ibn Ja'far ambaye amejulikana bi Ghundar al-Hudhali al-Basri, huyu ni thiqa mashhur. Naam, hadathana Auf, Auf ni ibn Abi Jamila معروف بعوف الأعرابي ثقة. كذلك عن حيان ابن العلاء قال حدثنا عوف عن حيان ابن العلاء. نعم، عوف عن أبيه، أبيه ni Qabisa ibn al-Makhariq al-Hilali ambaye ni sahabi mashhur. An Hayyan ibn al-Ala hadathana Qatan ibn Qabisa, عفوا يعني حدثنا عوف ابن أبي جميلة قال عن حيان ابن علاء حدثنا قطن ابن قبيصة عن أبيه. وإذا قطن ابن قبيصة عن أبيه ambaye Qabisa ibn al-Makhariq al-Hilali ni sahaba mashhur. طيب، عن أبيه kutoka kwa babake Qabisa, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba alimsikia Mtume alayhi salatu wasema, inna al-iyafata wat-tarqa wat-tiyarata min al-jibti, hakika iyafa wat-tarqa wat-tiyara min al-jibti. Naam, asema hakika inna al-iyafa, hakika iyafa. Iyafa maana yake ni zajru at-tayr. Fi al-jahiliya walikuwa mtu akitaka kusafiri huwa anamtukua ndege anamrusha juu, akienda kulia kwamba wao wanaitikadi kwamba ni ishara bora, akienda kushoto huyo ni shari, kwa hivyo haendi au lile jambo lake halifanyi. Kadhalika katika iyafa aweza kuja ndege akaa katika dirisha, watu wakamfukuza kwa sababu huyu ndege huyu ni mbaya au analeta ubaya au kadhaa. Hakuna ilaka baina ya shari na ndege wala hayawani au mdudu yoyote. Naam. Watarqu, tarqu ni zile khati ya khutu bil ard ambazo huchora chini ardhini. Qal inna al-iyafa wat-tarqu wat-tiyara, at-tiyara min at-tiyar, at-tiyar at-tashaum, yani kuitakidi kwamba kitu fulani kinachoonekana au kinachosikika ni alama ya shari. Yote haya ni katika jibti, ai ni katika sihir. Waljibtu, anasema Al-Hasan al-Basri rahimahullah, rannatu shaitan, ai ndiyo sauti ya shaitan, ranna, ile firimbi au ndumari au kengele ya shaitan. Sanadi yake ni jaid. Na katika riwaya Abu Daud wa Nasai na Ibn Hibban fi sahihi al-Musnad minhu. Tayib, qal ay hao wote hawa wamepokea hii hadithi, lakin waktasaru ala almarfu'i minhu, wao wakatosheka tu na ile iliyorufaishwa, wala hawakutaja tafsiri ya Auf. Munasabatu alhadithi lilbab bayanu anna aliyafa, kuelezea ya kwamba iyafa ambayo ni kumkimbiza au kumfukuza ndege na tarqa na tiyara, yote ni katika sihiri ambayo inaopingana na tauhid. Miongoni mwa faida ya hadithi kwa haraka haraka, tahrimu diai ilmi alghaib, ni uharamu wa kudai ilmu alghaib, liannahu yunafi tauhid, kwa kuwa kudai ilmu alghaib inapingana na tauhid. Jambo la pili, tahrimu tiyara, uharamu wa tiyara, liannaha tunafi tauhidi au kamala, kadhalika inapingana na ukamilifu wa tauhid. Tahrimu almalahi bianwaiha, katazo la vitu vya kipuuzi, liannaha tunafi taat Allahi wa kamala tauhidi, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa tauhid. Anna almalahi bianwaiha, kwamba vitu vya kipuuzi kwa aina zake, iwe ni nyumbo au mizmari, wasairi alati lahwi, ni katika ranna ya shaitan, ambaye shaitani kazi yake kulluhu asaddu An sabilillah, kuwazuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.